Ukaribu na wewe. Tunatamani kutembea katika uwepo wako. Tunatamani kutembea katika wingu la utukufu wako. Tunatamani kuishi pamoja na wewe, kufanya kazi pamoja na wewe. Mara nyingi sana tumekuwa tunafanya kazi yako, lakini hatuchukui muda kwa ajili ya ushirika na wewe. Wewe Mungu umetuumba, umetupulizia pumzi ya uhai. Tunatamani ukaribu na wewe. Tunatamani utembee na sisi. Tunatamani utufundishe. Tunatamani ututie nguvu. Tunatamani kutuzungumze na wewe. Tunatamani useme na maisha yetu. Alhamisi ya leo tumekuja mbele zako Roho Mtakatifu. Usitupite tena Roho wa Mungu. Tuimarishe tena. Imarisha mahusiano yetu na wewe Roho Mtakatifu. Imarisha wokovu wetu. Imarisha safari yetu. Imarisha mahusiano yetu Yesu. Usitupite Roho Mtakatifu. Jioni ya leo, Alhamisi ya leo ambayo umeifanya, tunatamani tukuone tena kwenye maisha yetu. Tunatamani tukuone ukibadilisha asili zetu. Tunatamani ubadilishe mioyo yetu kuelekea wewe. Mambo mengi yametuzunguka, tumezingirwa na changamoto nyingi, lakini Baba, katika yote tunatamani kutembea na wewe. Tunajua tukitembea na wewe maisha yetu yatabadilika. Tunatamani tutembee na wewe kwa sababu tunajua ukitushika mkono wako Baba, tutavuka kila aina ya changamoto. Roho Mtakatifu, tunakuita jioni ya leo. Tembelea baba yule, tembelea mama yule, ukatushike tena jioni ya leo. Ukaseme na maisha yetu, ukaseme na tabia zetu zilizoshindikana, ukaseme na watoto wetu, ukaseme na familia zetu. Jioni ya leo Roho Mtakatifu, tunaomba uwepo wako utembee na sisi. Tunaomba nguvu zako ziende pamoja nasi. Tunakusihi Roho Mtakatifu, ukajidhihirishe Baba juu ya maisha yetu, ukatuongezee neema zaidi, hatua zaidi kwenye maisha yetu ya kiroho. Imarisha maisha yetu ya wokovu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yetu. Asante Baba. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana, nitapona. Sema nami, sema nami, sema nami Bwana,
Bwana, mwambie Bwana Yesu asante na kushukuru. Hebu mshukuru Bwana kwa moyo wako wote. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana Yesu asante na kushukuru na kushukuru Baba. Inua tu mikono yako, changamka mbele za Bwana. Jiachilie, jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie, mshukuru. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ulio nao. Mshukuru Mungu kwa ajili ya amani hii ya nchi yetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi anavyokutetea, jinsi Mungu anavyokusaidia, Mungu anavyokupigania kinyume cha maadui wale ambao hata kwa macho huwaoni. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu asante. Mshukuru Mungu, fungua moyo wako. Inua tu sauti yako vizuri. Mwambie Bwana Yesu asante na kushukuru kwa ajili ya yote, kwa ajili ya watoto wangu jinsi unavyowalinda, na kushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Baba, tunakushukuru. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ukuu wako. Tunakutukuza e Bwana. Pazie Bwana Yesu sauti. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Hebu tulia mbele za Bwana. Hebu inua tu mikono yako juu mbele za Bwana, alafu anza tu kutafakari matendo makuu ya Mungu. Usije hapa kwa ajili ya matatizo yako. Wewe mtukuze Mungu kwanza. Ukimtukuza Mungu naye atakutukuza. Ukimuinua Mungu naye atakuinua. Ukimuinua Mungu naye atakuinua. Hem, tafakari matendo makuu ya Mungu alipokutoa, akakutoa wapi Mungu? Akakufanyia mambo mangapi Mungu? Kuna wakati Mungu anakupigania hata wewe hujui jinsi anavyokupigania. Kuna wakati Mungu anakutetea na hujui Mungu anavyokutetea. Kama Mungu angekuonyesha vile anavyokupigania ungeshangaa. Inua mikono yako, funga macho yako, acha kuangalia watu kushoto wala kulia. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mshukuru Bwana kwa moyo, kutoka moyoni. Kutoka moyoni, moyoni, tutafakari kutoka moyoni. Tulia tu, tulia tu mbele za Bwana. Nataka tu utafakari jinsi Mungu alivyokupigania kinyume na maadui. Kuna maadui wengine haukuwaona kwa macho ya kawaida. Kuna maadui ambao haukuwaona jinsi walivyo, lakini Mungu alikutetea. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Haya makofi sio makofi ya Yesu. Nataka umpigie Yesu makofi ya kuangusha Yeriko. Makofi mengine mazito zaidi ya haya. Amen. Mwambie jirani yako, ukimuinua Yesu na yeye atakuinua. Mwangalie mwingine, mwambie pia, ukimuinua Yesu naye atafanyaje? Atakuinua. Wangapi wanataka Yesu awainue? Bwana ampigie makofi au ni? Yaani mnashindwa na Simba na Yanga kweli? Mnasema mpigie Yesu makofi zaidi yale ya Simba na Yanga. Vigelegele wa mama, fungua kinywa chako. Wa baba makofi. Sema haleluya. Unajua, wacha nikwambie. Biblia inasema wana wa ulimwengu wa dunia wana busara kulikoni wana wa Mungu. Watu wa dunia wakianza kusifia vitu wanasifia kulikoni sisi wa kanisani. Sisi tulipaswa kuwa na shauku kulikoni watu wa siasa huko nje. Sisi tulipaswa, kama ni kuimba, tuimbe zaidi ya wanasiasa huko. Kama ni kusifu, tusifu zaidi ya Simba na Yanga. Lakini umeshangaa, unaona usemi chochote, umenyamaza. Kwani usiruke kabisa uonyeshe shauku? Sema haleluya. Sema haleluya. Mwambie mwenzako, kama unampenda Yesu, onyesha unampenda. Mshike mkono, mwambie kama unampenda Yesu, onyesha.
Unaficha nini sasa? Yaani kama vile Mungu hakuelewi vile, ni kama vile hueleweki, kama unampenda umpendi. Sasa sionyeshe unampenda. Hujaelewa? Upendo upo kwenye matendo. Ndio maana mtu anayependa kitu utaona mpaka hisia, utaona ile hamu, shauku, mpaka sura inabadilika kwa sababu anaipenda, anapenda kitu fulani. Sasa we hata sura yako haionyeshi. Inuka juu, ruka juu, sema haleluya. Sema tena haleluya. Siku zote kama unampenda Yesu, onyesha kwa watu, huko barabarani, ukiwa ofisini, ukiwa chuoni, ukiwa kanisani, onyesha unampenda Yesu. Onyesha, usifiche. Haleluya. Sema tena, inawezekana. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Sema moto. Aha. Kwa Baba. Haraka. Haleluya. Sikia kidogo, tulia kidogo. Sio napiga makofi. Haya makofi ya kivivu haya. Haya, hizi nyimbo, kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za vita. Hizi zinaitwa prayer warfare, prayer songs, nyimbo za vita. Sasa afu ni mwanaume. Mwanaume hutakiwi kulegea. Haya, makofi. Sema amina. Moto, makofi hapa mbele. Wewe. Moto ni kazi ya Yesu. Moto. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Leo imba. Aha. Tena. Wagonjwa Tunaenda kuomba. Leo ni siku ya maombi. Mwambie mwenzako acha kulegea, acha kuregea. Mbona wakati wa kula unakazana? Mbona wakati wa kula unakomaa? Ukija kanisani wanalegea hakuna. Wakati unafanya biashara uko imara. Leo ni siku ya mashujaa. Kanyaga chini, sema nakataa kulegea legea. Mbona wa baba mnaniangusha? Sema nakataa kulegea legea. Unalegea namna gani? Lazima Mkristo awe imara. Tunaenda kuomba. Sema amina. Wewe unaniangalia kwenye TV. Unapoona kuna kipengele cha maombi kimekugusa, jiunganishe kwenye madhabahu. Sema amina. Maombi yanaenda na sadaka. Unaweza ukakataa, lakini huo ndio kweli. Maombi, kuomba sio kitu rahisi. Yesu Mungu mwenye nguvu zote, Mwokozi, kwenye maombi aliomba mpaka jasho likatoka damu. Wewe ndugu yangu, usifikiri. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Maombi lazima yaambatane na bidii. Kwa usiombe kwa kulegea regea. Nataka uweke kalamu yako na daftari chini. Nataka tuanze kuomba sasa. Sema amina. Weka daftari chini, kila kitu chini. Tunaenda kuomba. Uko tayari kuomba? Maombi ni nguvu inayombadilisha mtu. Unapoomba maisha yako yanabadilika, kama utaomba kwa imani na katika roho. Maombi sio tu kuomba. Unapaswa kuomba kujiunganisha na madhabahu kama hii, kwa sababu wako wapiga kelele na wako waombaji. Kuna watu wanapiga kelele. Maombi ni lazima yaende na vipengele, na vipengele vile lazima viwe na ufunuo. Sio tu naomba, lazima uwe na vipengele vyenye ufunuo. Tunaomba kwa ufunuo. Uko tayari kuomba? Mjiandae, sema mwili uwe na adabu. Sema uchovu uchovu na ukataa. Sema amina. Tunaenda kuomba. Inategemea bidii yako. Katika ufalme wa Mungu kila mtu Mungu anambariki kutokana na bidii yake. Ndio maana Mungu ni mwenye haki. Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo inategemea wewe unajibidisha namna gani. Ukipanda uvivu utavuna uvivu. Sema amina. Tunaenda kuomba. Bwana Yesu akuonyeshe mahali sahihi kwenye baraka zako. Sema amina. Kila mmoja ana baraka zake na zipo mahali. Tatizo kubwa kwenye haya maisha ni kujua wapi kuna baraka zako, wapi mahali sahihi kwenye baraka zako. Watu wengi hawajui baraka zao ziko wapi. Ndio maana watu wengi wanafanya kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hawajui baraka zao ziko wapi. Kuna mtu tangu anaishi, amezaliwa duniani, amekuja duniani, mpaka anaondoka duniani, hajawahi kufanya kitu sahihi. Kila siku anabahatisha. Leo kafanya hiki kaacha, kesho kafanya kile kaacha, kesho kafanya hiki kapata hasara. Hajawahi kufanya kitu sahihi kwa sababu hajui hicho kitu sahihi kiko wapi. Muulize mwenzako, baraka zako ziko wapi? Mwambie usilegee, useme ongea kwa kujikaza. Baraka zako ziko wapi? Watu hawajui. Sasa ni Yesu anayejua. Ukiomba kwa bidii kwamba Bwana Yesu, ninaomba unionyeshe mahali baraka zangu ziko. Unaelewa katika Biblia nini kilitokea? Yesu akawaambia, nendeni katika kijiji kimoja kinaitwa Bethfage, mtakuta punda amefungwa kule, mfungueni yule punda mniletee. Yesu alijua mahali ambapo yule punda yupo, alijua mahali alipo. Sasa kuna watu hawajui kwamba kitu chao sahihi, baraka zao ziko wapi. Nataka uombe kama kichaa saizi. Omba mpaka jirani usahau kama ulikaa na nani. Sema amina. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, siku ya leo. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba unionyeshe mahali sahihi ambapo baraka zangu zipo. Bwana Yesu, ninaomba leo unionyeshe mahali sahihi ambapo baraka zangu zipo.
Baraka za mme wangu zilipo, baraka za watoto wangu zilipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na Bwana, sema na Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unionyeshe mahali utajiri wangu ulipo, nionyeshe mahali ambapo Bwana baraka zangu zipo, nionyeshe mahali ambapo baraka za mme wangu zipo, nionyeshe e Bwana baraka za watoto wangu mahali zilipo. Oh Bwana, naomba unionyeshe mahali sahihi. Sitaki kutangatanga, sitaki kuishi kwa kubahatisha, sitaki kuishi kwa kubahatisha. Ninaomba Bwana Yesu nionyeshe, nionyeshe biashara sahihi ya kufanya, nionyeshe biashara sahihi ya kufanya, nionyeshe mahali sahihi, nionyeshe marafiki sahihi mahali walipo, nionyeshe Bwana, nionyeshe mahali sahihi, nionyeshe mahali baraka zangu zilipo. E Bwana nionyeshe. Fungua macho yangu, inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu, nionyeshe mahali sahihi ambapo baraka zangu zipo. Nionyeshe Bwana, nionyeshe Bwana, nionyeshe mahali sahihi, mahali ambapo baraka zangu zipo, mahali ambapo baraka zangu zipo, mahali ambapo biashara yangu sahihi ilipo. Nionyeshe Bwana, nionyeshe kitu sahihi cha kufanya, nionyeshe mahali utajiri wangu wa miaka mingi, utajiri wangu niliosubiri kwa miaka mingi. Nionyeshe Bwana mahali ulipo, nionyeshe Bwana. Sitaki kutangatanga, sitaki kubahatisha, sitaki kubahatisha, sitaki kutangatanga, sitaki hasara. E Bwana, nionyeshe mahali sahihi, nionyeshe mahali sahihi, mahali sahihi. Paza sauti yako, mwambie Bwana, nionyeshe mahali sahihi, mahali ambapo baraka zangu zipo, mahali ambapo upenyo wangu upo, mahali ambapo baraka zangu zipo. Nionyeshe, nionyeshe. Wewe unajua, mwambie Yesu, wewe unajua, unajua mahali ambapo baraka zangu zipo. Nionyeshe mahali ambapo baraka zangu zipo, maana wewe unajua baraka zangu ziko wapi, maana wewe unaelewa mahali baraka zangu zipo. E Bwana, nionyeshe leo, nionyeshe e Bwana. Naomba Bwana, na sitaki kutangatanga, sitaki kuishi kwa kubahatisha. Ninaomba nionyeshe mahali ambapo baraka zangu zipo, nionyeshe mahali ambapo mafanikio yangu niliyoyangoja kwa miaka mingi yapo. E Bwana, nionyeshe, nionyeshe mahali kama ulivyomuonyesha, ulionyesha mitume wale watu wawili uliwatuma waende kwenye kijiji kile wakamfungua yule punda. Na mimi nionyeshe Bwana, na mimi nielekeze, nipe direction, nionyeshe njia, nipe mwelekeo, nipe ramani e Bwana itakaonifanya nifike mahali ambapo kuna baraka zangu, mahali ambapo kuna kuinuliwa kwangu. E Bwana nionyeshe, nipe ramani. Mwambie Yesu, nipe ramani, nipe ramani ya kufika, nionyeshe njia ya kwenda, nionyeshe njia ya kwenda mahali kwenye baraka zangu nilizozingoja kwa miaka mingi. Bwana rededea shakarama satarabasaka. Oh my God. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Oh, tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Sema imekuwa tayari. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu akupe ramani, ramani ya kufika kwenye baraka zako. Bwana Yesu akuonyeshe, akupe njia ya kufika unakotaka ufike.
Amina.
Bwana Yesu akupe njia, akuonyeshe njia sahihi, njia ya kweli ya kufika unakoenda.
Amen.
Kuanzia leo hutaishi maisha ya kubahatisha tena. Kama upo mahali hapa leo huoni njia, unafanya vitu kwa kubahatisha, kuanzia leo utasikia sauti ya Mungu ikikuonyesha kitu gani sahihi cha kufanya, na ukifanya hicho kitu sahihi maisha yako yatabadilika kabisa kwa jina la Yesu. Uko mahali hapo unaniangalia kwenye television au unanisikiliza kwa njia ya radio, umeishi maisha ya kupapasa papasa, unaishi maisha ya kubahatisha bahatisha, maisha ya kubangaiza. Leo Roho Mtakatifu akuonyeshe njia sahihi ya kufuata. Mungu aseme, usikie sauti ya Mungu ikikwambia, ikikuonyesha njia ya kwenda. Mungu akupe ramani nzuri, ramani sahihi ya kufika unakoenda. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea direction. Pokea mwelekeo sahihi. Pokea direction. Pokea ramani ya kweli.
Amen.
Pokea njia sahihi ya kwenda.
Amina.
Roho Mtakatifu akupe mawazo ya kweli, akupe mawazo sahihi ya kufanya kitu sahihi. Akupe.
Uko mahali hapa, kila siku naishi maisha ya kubahatisha. Leo unafanya hiki unaacha, kesho unafanya hiki unaacha, leo uko hapa, kesho uko kule. Unaishi maisha ya kubahatisha. Utabahatisha mpaka lini? Utabahatisha mpaka lini? Kwa mara ya kwanza nasema utabahatisha mpaka lini? Shika kichwa chako, sema Roho Mtakatifu, ninaomba kwa unyenyekevu unipe mawazo sahihi, unipe mawazo sahihi kwa ajili ya kufanya kitu sahihi katika jina la Yesu.
Naomba kwa unyenyekevu unipe mawazo sahihi, unipe mawazo sahihi kwa ajili ya kufanya kitu sahihi katika jina la Yesu.
Rudia tena, sema Roho Mtakatifu, nipe mawazo sahihi ya kufanya vitu sahihi vitakavyoniinua kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipe mawazo sahihi ya kufanya kitu sahihi.
Kabaraba shekete bahasa kata. Akili yako ifunguke leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Gusa kichwa chako mara tatu. Piga kichwa usikihurumie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uanze kufanya vitu kwa uhakika. Jesus, Jesus, Jesus. Sikiliza. Baraka za mtu zinaweza zikafungwa. Ndio maana Yesu akasema, nendeni kwenye kile kijiji, mkimkuta yule punda mfungueni. Na atakayesema kwa nini mnamfungua, waambie mwalimu ana haja naye. Punda alifungwa. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Tuliangalia Jumatatu kwamba kitu chako kizuri kinaweza kikashikiliwa na adui. Ndio maana Farao aliwashikilia wana wa nini? Wa Israeli. Akasema hamtatoka hapa. Umeagiza makontena bandarini kule, yamekamatwa pale bandarini. Umeenda kukopesha watu bidhaa mbalimbali, unawadai, hawataki kukulipa, hela yako imeshikiliwa kule. Kwa vitu vizuri vinaweza vikashikwa. Kuna mikono ya kuzimu. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Ezekieli, anasema mikono ya Farao imevunjika. Kwa kuna watu wengi vitu vyao vimeshikiliwa. Ndio maana unashangaa usiku unalala, unaota, unahesabu hela nyingi sana, lakini mkononi huna chochote. Kumbe hela zako zimeshikiliwa kule. Tunaenda kufungua. Uko tayari? Wanasema spidi ulioanzia sio unaotakiwa umalizie nayo. Uko tayari? Unatakiwa ufungulie vitu vyako. Daniel aliomba, lakini mfalme wa Wajemi alifanyaje? Alikuwa amemshikilia yule malaika asilete majibu. Kwa kuna uwezekano ukashikiliwa, fedha zako zikashikiliwa. Unaona? Ukashikiliwa. Tunaenda kuomba maombi ya vita. Sema kwa jina la Yesu, kila pepo, hiyo sauti atasema, kila pepo aliyeshikilia fedha zangu, aliyeshikilia uchumi wangu, ninamwamuru sasa aachie kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haya, kwa jina la Yesu, shetani, pepo, kuzimu walioshikilia fedha zako, wachawi walioshikilia fedha zako, kwamba hawataachia, hawataachia milioni 500, hawataachia bilioni 1. Kuanzia sasa, walioshikilia magari yako katika ulimwengu wa roho, kwamba hutaendesha gari, kwamba hutajenga nyumba, kwamba hutasoma degree, haya achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia vitu vyangu vizuri, achia, achia watu wangu wazuri, achia rekesheketa, piga kelele, achia, achia vyeti vyangu vya shule, achia vyeti vyangu vya chuo, achia elimu yangu, achia fedha zangu, achia kiwanja changu, achia nyumba yangu, achia elimu yangu, achia elimu iende mbele, achia fedha zianze kuongezeka, achia tumbo langu lianze kuzaa, achia mume wangu arudi kwa jina la Yesu Kristo. Achia wewe uliyeiba, achia wewe uliyeshikilia, achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema kuzimu mlioshikilia fedha zangu, kuzimu mlioshikilia maisha yangu, kwamba nisiende mbele, achia niende mbele, achia niende mbele, achia nisonge mbele, achia niende, achia nitoke. Shakabarababa rededededo shekete redededekeshekeresededede. Sema achia nitoke, achia niongezeke, achia nipande juu, Achia nisonge mbele. Achia watoto wangu wasonge mbele. Achia. Oh, uliyeshikilia kwamba sitapiga hatua, kwamba sitaendelea vizuri, kwamba achia kwa damu, kwa damu Yesu. Shekere de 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 de. Shambulia, shambulia, shambulia. Tamka kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwenye ulimwengu wa roho. Tamka kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie achia niendelee. Achia nisonge mbele. Achia nisonge mbele. Achia niongezeke. Achia nipande juu. Achia hatua zangu. Achia fedha yangu iongezeke. Achia mifugo yangu iongezeke. Achia vitu viendelee. Achia mabadiliko yangu. Achia nianze kuona mabadiliko. Leo, leo, leo. Sema achia. Sema achia tena. Sema tena, achia mme wangu, mabadiliko yaanze kutokea. Achia duka langu, wateja waanze kuja. Achia vitu vianze kuonekana. Achia mali zangu nipewe. Achia kesi yangu ile nishinde. Achia kwa jina la Yesu. Achia jaji, achia wakili, achia katika jina la Yesu. Sema achia niende. Sema tena, achia niendelee. Achia fedha iongezeke. Sema kwa sababu damu ya Yesu. Tena rudia. Piga kelele tena. Naomba wale waombaji tuendelee kuomba. Sema amina. Hii vita sio yangu, lazima tupigane wote. Sema amen. Uko tayari? Weka mikono yako kama uko mahali hapa, vitu vyako vimefungwa. Ukienda kukopesha watu hela warudishi. Hiyo vitu vimefungwa, gusa madhabahu, sio mpaka uambiwe. Umekuwa unafanya biashara, unatafuta bidhaa, unasafiri kuleta bidhaa, unawazungushia watu, unawakopesha, hawakurudishi. Maanake katika ulimwengu wa roho hiyo biashara imefungwa. Leo Roho wa Mungu anafungua, hata kama ni mtu mmoja, wacha afunguliwe leo. Kuna kitu umeshikiliwa, yani huongezeki, upigi hatua kwenda mbele, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho hatua zako zimeshikiliwa. Sasa leo unaachiwa, alafu utaanza kwenda mbele, utaanza kuona kitu kipya, utaanza kuongezeka. Gusa madhabahu, mwambie Bwana Yesu, napoenda kugusa hii madhabahu, nataka mabadiliko yatokee. Hata kama ni watu watano. Nafanya biashara zimeshikiliwa miaka yote, huongezeki. Maanake umefungwa katika ulimwengu wa roho. Ukifunguliwa utaanza kuona hatua kubwa za maendeleo. Sema amina. Anajua mambo ya Mungu lazima ujiongeze mwenyewe, sio mpaka uambiwe. Lazima ujiongeze mwenyewe kwa sababu kuna siri imejificha katika ulimwengu wa roho. Watu hawasonge mbele, no changes. Wewe ni mchungaji ni sawa, lakini miaka yote utumishi wako uko pale pale. Manake tayari katika ulimwengu wa roho utumishi wako umeshikiliwa. Hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba. Siku ya mikosi na balaa isitokee. Sema kila siku ya mikosi na balaa. Hem, tulia kidogo nikwambie kitu. Kuna mama mmoja alienda kufanyia operation. Nisikilize, sikiza ushuhuda utakusaidia. Ameenda kufanyia operation. Sasa kwenye kile chumba cha operation akamkuta na mwenzake, wakawa wangapi? Wakawa wawili. Mmoja alikuwa anatakiwa kufanyia operation aondolewe kizazi kwa sababu alikuwa na kansa ya kizazi. Ilikuwa wang'oe kizazi kabisa watupe. Narudia tena, unisikize vizuri kwa sababu shetani hataki usikie ushuhuda. Mama huyu alienda kufanyia operation akamkuta mwenzake, wakawa wawili. Kwa hiyo mwenzake alikuwa anatakiwa afanyie operation ya kung'oa mfuko wa kizazi, alikuwa na kansa. Mwingine alitakiwa afanyie operation ya appendix. Unajua appendix? Akaja daktari. Daktari ambaye alikuja pale hakujua kilichoendelea, aliletwa na shetani. Akaja daktari akawaambia, sasa nataka jiandaeni wafanyie operation. Akawafanyia operation. Cha kwanza, yule mama aliyetakiwa ang'olewe mfuko wa kizazi akamfanyia operation ya appendix. Yule aliyetakiwa afanyie appendix akamng'oa nini?
Mfuko wa kizazi. Umeona? Yaani yule aliyetakiwa afanyiwe appendix akang'olewa nini? Mfuko wote wa kizazi. Na yule aliyetakiwa ang'olewe mfuko wa kizazi akafanyiwa appendix. Kesi kaenda mahakamani. Kesi kawa kubwa. Hospitali ilikuwa ni ya wazungu, wakathibitisha kwamba tulikosea na huyu mama tuliyomng'oa mfuko wa kizazi isivyo sawa sawa alipwe mamilioni ya dola. Siku ya mwisho hakimu jaji ana hukumu, yule daktari alitakiwa aje mahakamani athibitishe kwamba ni kweli nilimng'oa mfuko wa kizazi na ndio mimi. Siku anakuja ya mwisho, kesi imeenda karibia miaka miwili, ile siku ya mwisho athibitishe mama apewe mamilioni ya dola. Yule daktari aliyemng'oa mfuko wa kizazi akafa. Yule mama akapoteza kesi, akashindwa yule mama. Nini kinachotaka kusema? Kwamba kuna siku ya mikosi na balaa. Unakutana na kitu ambacho hukutakiwa kukutana nacho. Unaenda mahali ambapo hukutakiwa kwenda. Unapata kitu kibaya ambacho hukutakiwa kukipata. Watu wengi tunapata matatizo ambayo hatukutakiwa kuyapata. Watu wengi tunakutana watu wabaya ambao hatukutakiwa kukutana nao. Unaletewa watu ambao hukutakiwa kukutana nao. Tunaenda kuomba kwamba kila mtu ambaye sitakiwi kukutana naye kwa jina la Yesu nampeperushia mbali nisikutane naye tena. Kila bahati mbaya ambayo imeletwa kwangu na iamuru isije tena. Kila mahali ambapo sikutakiwa kwenda sitaenda kwa jina la Yesu. Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huku naomba, huku napiga makofi.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, wale watu wabaya ambao sikutakiwa kukutana nao, ninaamuru wapeperukie mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Watoto
Wale watu wabaya ambao sikutakiwa nikutane nao, ninawapeperushia mbali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru ile mikosi ya balaa ambayo haikutakiwa nikutane nayo na ipeperushia mbali. Hebu omba hivyo kwa jina la Yesu. Watu wabaya ambao sikutakiwa nikutane nao, ninaamuru nisikutane nao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale watu wabaya ambao sitakiwi kukutana nao, ninaamuru nisikutane nao milele na milele kwa jina la Yesu Kristo. Mahali pabaya ambapo sikutakiwa niende, ninaamuru nisiende tena kwa jina la Yesu. Reka shadarabasaya liko shika. Tamka namna hiyo, sema namna hiyo, sema mikosi, mikosi ambayo sikutakiwa kukutana nayo nisikutane nayo.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mikosi. Kosi. Sitakiwa kukutana nao kwa jina la Yesu.
Watu wabaya ambao sikutakiwa nikutane nao nisikutane nao kwa jina la Yesu. Matatizo ambayo sikutakiwa nikutane nayo, ninaamuru nisikutane nayo kabisa kwa jina la Yesu. Mikosi ile, balaa ile, magonjwa yale, ninaamuru nisikutane nayo katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amen. Kama uko mahali hapa unakutana na vitu ambavyo hukutakiwa kukutana navyo, gusa madhabahu. Kuna watu kwenye maisha yenu mmeunganishwa na watu wabaya. Kuna watu ambao hupaswi kukutana nao, ndio kila siku wanakuja kwako, wanakuharibia maisha yako. Wale wateja kwenye biashara waliotakiwa kuja kwako, wenye keshi zao hukutani nao, wanakuja wateja kukukopa na kukusumbua. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kuanzia leo, wewe unayegusa hii madhabahu, ninaamuru kuanzia leo, unapogusa hii madhabahu utakutana na watu sahihi watakao kusaidia maisha yako. Ninaamuru unapotoka kwenye madhabahu, watu unaotakiwa kukutana nao ni wale ambao ni sahihi. Nasema hivi, watu utakaokutana nao kuanzia leo ni watu sahihi kwa jina la Yesu. Watu utakaokutana nao baada ya leo wawe watu sahihi tu kwa jina la Yesu. Vitu visivyofaa usikutane navyo. Vitu vya kukuangamiza usikutane navyo. Mikosi usikutane nayo. Watu wenye nia ambayo usikutane nao. Watu waliotumwa kukuua usikutane nao. Watu waliotumwa kukuangamiza usikutane nao. Watu waliotumwa kukuangusha usikutane nao.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Unajua hujaelewa. Watu wengi tunaokutana nao wanaokuja kwetu sio sahihi, 90% sio sahihi. Sio sahihi. Ndio maana maisha yako sio sahihi, kwa sababu unakutana na watu ambao sio sahihi. Ungekutana na watu sahihi, maisha yako yangekuwa sahihi. Ungekutana na watu wazuri, maisha yako yangekuwa mazuri. Watu wengi unaokutana nao sio sahihi. Kuanzia leo, my God, ungesema amina kabla sijasema. Nasema kuanzia leo ukutane na watu sahihi ili uende mahali sahihi kwa jina la Yesu. Sema amina kwa sauti nzuri. Nyosha mikono yako juu. Sema Roho Mtakatifu, nipe mvuto
Nipe mvuto
mbele za macho ya watu.
mbele za macho ya watu.
Ni vizuri muombe. Unaweza kuwa kiongozi wa kanisa, unaweza kuwa mtendakazi, mfanyabiashara, sijui mtume, sijui nabii, lakini huna mvuto. Una karama kubwa sana, lakini hauna mvuto mbele za watu. Huna kibali maana yake. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sauti yako iko chini. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ukishika maiki acha kulegea, kaza sauti. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nipe mvuto mbele ya watu.
nipe mvuto mbele ya watu. Nipe mvuto.
Nipe mvuto.
Sura yangu iwe na mvuto.
Sura yangu iwe na mvuto.
Maneno yangu yawe na mvuto mbele ya macho ya watu.
Yawe na mvuto mbele za watu.
Paza sauti yako, mwambie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nipe sura yenye mvuto.
Jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nipe mvuto. Roho Mtakatifu,
Ondoa giza kwenye sura yangu, nipe mvuto katika sura, katika maneno, nipe mvuto.
nipe mvuto. Sura yangu
Maneno yangu yawe na mvuto, sura yangu ivute watu naposimama mbele za watu. Roho Mtakatifu, naomba sura yangu iwe na mvuto. Nipe mvuto kwenye macho, nipe mvuto kwenye uso, nipe mvuto kwenye macho, nipe mvuto kwenye mdomo wangu. Napofungua mdomo kuongea mbele za watu, niwavute watu, niwashawishi watu, niwashawishi watu. Hiyo ni kwenye utumishi wangu. Nipe sura ya kibali, nipe mvuto, nipe kibali mbele ya macho yangu, mbele ya macho ya watu wale. Nipe kibali kwa wateja nao wahudumia. Roho Mtakatifu, na mimi mtumishi wako, naomba unipe mvuto mbele ya watu naposimama. Oh, naomba unipe sura ya Yesu, nipe sura ya Yesu yenye mvuto, yenye kibali mbele za watu. Reke shandaraha. Reke, laiti ungejua ungeomba, ungeomba, ungeomba. My God, my Lord. Yes, Lord.
ninakusihi Roho Mtakatifu, nipe mvuto Bwana, sura yangu ikawe na mvuto, sura yangu ikawe na kibali.
Reke shete hisika. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nipe mvuto Bwana, nipe mvuto Yesu, nipe mvuto Bwana, nipe mvuto mbele za watu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Tunaenda kuomba masaa 6. Unapozidi kuomba unafungua vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu maombi ni ufunguo wa kiroho. Maombi ni ufunguo wa kiroho. Unapoomba akili yako inakuwa haielewi. Yaani mwili wako na akili yako vinakwambia unapoteza muda. Lakini sikiliza, katika roho kuna vitu vinatokea ambavyo macho yako hayaoni wala akili yako haipati. Sema amen. Nataka ombi hili umgeukie jirani yako. Alafu tafuta mtu ambaye yuko very serious. Maana miaka inazidi kwenda. Tunaenda kuomba. Nisikilize kwa makini. Elimu nzuri unayo, lakini maisha yako hayabadiliki. Akili unayo kuwazidi wengine, lakini akili haikusaidii, maisha yako hayabadiliki. Sura nzuri unayo, lakini maisha yako hayabadiliki. Vyeti, una vyeti vizuri, lakini maisha hayabadiliki. Biashara unafanya kwa bidii, kila siku unafanya biashara kwa bidii, lakini kuna wengine wavivu tu, amefanya biashara kidogo kashafanikiwa. Kwa nini wewe pamoja na bidii ulio nayo, pamoja na vyeti ulivyo navyo, pamoja na Mungu unasema unamjua, pamoja na Biblia nzuri unayo, pamoja sijui na nini unayo, yani sifa zote unazo, lakini maisha yako hayabadiliki. My God. Hujaelewa nasema? Kuna watu katika dunia hii unatamani iwe elimu alio nayo iwe ya kwako. Kuna watu unawatamani hicho Kiingereza walicho nacho unatamani kingekuwa cha kwako. Kuna watu unawatamani sura aliyo nayo ingekuwa ya kwako. Kuna watu unatamani elimu yao. Wewe mwenzangu darasa la 7 elimu yako ya kuchechemea, Lakini mambo yako yako fresh. Lakini kuna mtu ana sifa zote lakini bado maisha yake ni mabaya. Nataka umkamate, ukiweza kumshika kichwa, ukiweza kumtikisa, wewe mtikise. Sema chochote.
Chochote,
Wewe ungejua haya maombi yalivyo na nguvu, ungeomba huku na paa. Sema chochote.
chochote,
Tikisa mikono, acha kulegea. Sema chochote kinachokufanya usibadilike na akili uliyo nayo, vunjika kwa damu ya Yesu.
chochote kinachokufanya usibadilike kwa akili ulionayo, vunjika kwa damu, vunjika kwa
Chochote kinachokufanya uendelee kuwa vile vile na akili unayo, vunjika.
vunjika,
Tikisa kichwa chake vizuri. Rekeshete. Sema hiyo laana ivunjike, hiyo laana ivunjike. Sema hicho kitu kinachofanya usibadilike, elimu unayo, nguvu unazo, kujua unajua, ni nini kimeshikilia maisha yako? Chochote kinachofanya maisha yako yasibadilike, chochote kilichokufunga usibadilike, na akili unayo, na elimu unayo, na maarifa unayo, leo kwa damu, kama ni laana vunjika, kama ni mapepo vunjika, kama ni uchawi vunjika.
vunjika, vunjika
Inua sauti yako, endelea kuvunja, vunja, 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 vunja. Rekesheke. Elimu nzuri unayo, maarifa unayo, akili unayo, kusoma unajua kusoma, bidii unayo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Kristo.
Ni nini kimekufunga usibadilike? Ni nini kimekushikilia uendelee kuwa vile vile? Wakati elimu unayo, wakati bidii unayo, wakati mtaji unao, watu wa kukusaidia unao, watu wa kukusaidia unao, lakini nini kimekushikilia? Kama laana ivunjike, kama ni uchawi vunjika. Weka mikono kichwani, mweke mikono kichwani, gusa kichwa chake, gusa kifua, gusa kichwa, gusa kichwa chake, mfungue mwenzako, mfungue mwenzako, msogelee vizuri. Rikashika. Ni wapi umeshikwa? Ni wapi umeshikiliwa? Ulifungwa na nani? Mbona elimu nzuri unayo? Mbona akili unayo kuliko wenzako? Mbona bidii unayo kuliko wenzako? Mbona nafasi nzuri unayo kuliko wengine? Nani aliyekushikilia? Leo, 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 kwa damu ya Yesu, leo hiyo laana ivunjike, uanze kwenda mbele. Vunjika, vunjika laana ya kwenye damu, laana ya kwenye ukoo, laana za kwenye madhabahu, laana za umaskini, laana za kuishia njiani, laana za mikosi. Gusa kichwa cha jirani yako, mguse jirani yako, mfungue mwenzako. Gusa kichwa, gusa kichwa chake, mfungue mwenzako, mfungue mwenzako, msogelee, msogelee. Kama hujaguswa kichwa, tafuta mtu akuguse kichwa chako. Gusa, gusa kichwa, gusa, usiache hicho kichwa. Reke shatata, rika shaka, reshatatata, reshetete, rika shakaraba. My God, my love, my love.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes. Katika jina la Yesu Kristo, sema damu ya Yesu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Sema damu ya Yesu. Ah. Mwambie mwenzako, mwangalie, mshike mkono, mwambie tatizo liko wapi? Hebu ongea naye, mwambie mbona elimu nzuri unayo? Kichwa si unacho? Mikono si unayo? Kujua si unajua? Mbona uliowazidi akili wamekuzidi? Mbona waliowazidi akili wamekuzidi? Una nini? Una shida gani? Ukiona bado Roho Mtakatifu anakuelekeza, bandika mkono tena kwenye kichwa chako, mwambie navunja hiyo laana inayofanya usibadilike. Gusa kichwa kabisa, pap! Gusa kichwa kabisa, kandamiza. Wewe mwenye miwani, gusa kichwa pale. Nguvu ya Mungu inatembea. Vunja kabisa. Ni nini kimekushika? Leo kwa nguvu ya damu ya Yesu ninakufungua, ninakufungua tena, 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 tena.
kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu.
My God, kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu wanapona hapa. Hujaelewa? Wacha nikufanulie. Kuna watu Yesu anamjua kabisa, wana maarifa mengi, wamesali makanisani miaka 20, unasali kanisani. Kwa nini hauinuki sasa?
Kujua unajua, lakini hayo unayoyajua hayakusaidii. Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Kuanzia leo hicho unachojua lazima ukifaidi. Kuanzia leo hicho unachokijua lazima ukifaidi. Kuanzia leo hawa watu wazuri unaowajua wakusaidie. Kuanzia leo hawa watu wazuri unaowafahamu wakusaidie. Kuanzia leo elimu yako hiyo nzuri ikusaidie. Kuanzia leo hicho unachojua kikusaidie. Kuanzia leo nafasi yako nzuri ikuletee faida. Katika jina la nani? Kwa jina la nani tena? Ni maombi ya marathon, maombi ya masafa marefu. Tunaenda kuomba. Uko tayari kuomba? Kuna watu maisha yao siku zote wanafanyaga vitu vidogo vidogo tu. Siku zote. Kama uko mahali hapa, maisha yako yote wewe unahangaikaga kufanya vitu vidogo tu. Hata kama ufanyeje, unaishia kupata pesa ya kula. Hata kama ufurukute kiasi gani, utaishia kupata hela ya kulipa kodi ya nyumba, sio ya kujenga nyumba. Hata kama ufanyeje, utaishia hela ya kupata nini? Ada ya watoto, lakini sio hela ya kujenga chuo chako. Kuna watu maisha yao yote wameishia kufanya vitu vidogo vidogo. Ni vizuri tuanze kufanya vitu vidogo, lakini miaka 10 unafanya kitu kile kile, hakikui. Kuna laana iko pale nyuma. Nataka tuende kuomba. Sema amen. Unapoomba jiunganishe na madhabahu. Hujaelewa? Sikiliza, wewe pamoja na maarifa ulio nayo hukutakiwa kuwa hapo. Hujaelewa? Naongea na wewe unaniangalia kwenye TV. Akili yako ulio nayo hukutakiwa kuwa hapo. Bidii ulio nayo hukutakiwa kuwa hapo. Miaka yote ya kufanya kazi hukutakiwa kuwa hapo. Kuna kitu kimekushikilia. Tunaenda kuomba. Sema kila roho.
Kila roho,
Taja, iwe ni uchawi, iwe ni mizimu, iwe ni mapepo ya baharini, kila roho. Sema kila roho inayonifanya niendelee kufanya vitu vidogo vidogo.
kila roho iliyonifanya niendelee kufanya vitu vidogo vidogo, kila roho iliyonifanya mimi niendelee kufanya vitu vidogo vidogo, vunjika shauri kwa jina la Yesu.
Ongeza, sema kila roho inayonifanya mimi niendelee kufanya vitu vidogo vidogo, vunjika uchawi ulionishikilia, unaonifanya mimi niendelee kufanya vitu vidogo vidogo miaka yote. Vunjika uchawi, hiyo laana, kamba ya laana ivunjike kwa damu. Rekeshete. Inua sauti yako vizuri, omba. Waliokushikilia kwamba hutafanya vitu vikubwa, utaishia kutafuta fedha ya kula, utaishia kutafuta pesa ya kodi, utaishia kulipa ada za watoto wako, utaishia kutafuta hela ya kuvaa, utaishia kutafuta pesa ya kula. Hiyo laana kwenye ukoo wenu. Unapoomba usisahau kugusa kichwa chako. Vunja hiyo laana kwa damu. Rekashatatata. Vunjika, vunjika, vunjika
Hiyo laana kwa jina la Yesu, hiyo laana kwa jina iliyoshikilia kwa jina, iliyofanya vitu vidogo vidogo kwa maisha yangu yote, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
hiyo laana iliyokushikilia ufanye vitu vidogo vidogo maisha yako yote. Vunja, vunja hiyo laana.
Hiyo laana kwa jina la Yesu ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo laana
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila roho inayenishikilia, inayesababisha nifanye vitu vidogo vidogo, kwa jina la Yesu hiyo roho ivunjike kwa jina la Yesu. Kila uchawi unayeshikilia ili nifanye vitu vidogo vidogo, huo uchawi uvunjike, uvunjike, uvunjike. Iwe ni mizimu inayeshikilia nifanye vitu vidogo vidogo, hiyo mizimu ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayeshikilia, inayesababisha nifanye vitu vidogo vidogo, kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike, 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 ivunjike. Hiyo nguvu shakata,
Piga kelele, sema damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Wewe uko mahali hapa, maisha yako yote ni kutafuta hela, mkate wa kila siku. Gusa madhabahu. Leo maombi ni tofauti kidogo. Watu walishazoea maombi ya aina fulani. Uko mahali hapa, Maisha yako yote ni kutafuta pesa ya kula tu. Gusa madhabahu. My God. Hata kama ni watu wawili. Gusa madhabahu. Gusa madhabahu. Kama unataka uendelee kutafuta hela ya kula mpaka kufa kwako, basi haina shida. Lakini kama una hasira kama mimi kwamba lazima kabla sijaondoka duniani lazima nifanye vitu vikubwa, gusa hii madhabahu. Ukija unapiga kelele, kuna vitu vinakuachia. Iko nguvu ya Mungu kabisa hapa. Rekashandoro. Naamini, naamini yote yawezekana. Naamini, naamini, naamini yote yawezekana. Naamini. Imba tena, naamini, naamini yote yawezekana. Naamini, naamini. Tena, naamini yote yawezekana. Naamini, naamini yote yawezekana. Naamini, naamini, naamini yote yawezekana. Naamini, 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 yote yawezekana. Oh, naamini, naamini, naamini yote yawezekana. Oh, naamini. Tukiomba, yote yawezekana. Tukiomba, tukiomba, tukifunga, yote yawezekana. Naamini, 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 naamini. Oh, yote yawezekana. Naamini, naamini, oh, naamini, yote, oh, kuniponya, kunifungua, yote yawezekana. Naamini, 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 yote yawezekana. Oh, naamini, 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 oh, kwa Yesu. Oh, oh, hallelujah. Oh. Piga Yesu makofi, sema hallelujah. Amen. Amen. Kama Yesu nampenda, muonyeshe kabla hujakaa kwenye kiti. Muonyeshe kwa kuchangamka, kwa kucheka. Alafu kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti chako kwa raha. Kaa kama mfalme. Usikae kama mtumwa. Sema amen. Sema hallelujah. Tunaenda kuomba. Uko tayari kuomba tena? Watu wananiangalia wanasema hii roho ya kuombaomba ishindwe. He?
Unaikemea roho ya kuomba. Unajua roho ya maombi ndio roho ya uamsho. Roho ya maombi ndio roho ya mafanikio. Roho ya maombi ndio roho ya ufufuo. Roho ya maombi ndio roho ya upenyo. Roho ya maombi ndio roho ya mafanikio. Huwezi kutenganisha roho ya mafanikio na roho ya nini? Roho ya maombi. Sema amina. Leo sina vitu vingi sana. Jumapili tutaenda kudili na kitu kinaitwa roho ya Farao. Sema amina. Sema haleluya. Roho ya nani? Ya Farao. Roho ya Farao imefanya watu wengi wabakie pale pale. Wabakie pale pale. Farao akasema, Mungu ni nani? Bwana ni nani? Mimi sitawapa ruhusa hawa Waisraeli. Alikataa wana wa Israeli, taifa takatifu, watoto wa agano, uzao wa Ibrahimu. Alikataa wasitoke Misri. Akasema, Bwana ni nani? Huyo Mungu ni nani mpaka mimi Farao nikubali kumpa nani? Kuwapa ruhusa mtoke kwenye nchi yangu? Farao alikataa. Tupo katika msimu wa kubadilisha visivyobadilika. Roho ya Farao inawataka watu wabakie pale pale kwenye hali ile ile, na wanapojaribu kutoka vita inaanza. Kumbuka wana wa Israeli hawakutoka kiurahisi katika nchi ya nini? Nchi ya Misri. Walipotaka kutoka vita ikaanza. Mwambie mwenzako, ukitaka utoke lazima upigane. Mshike mkono, mwambie ukitaka utoke lazima ufanye vita. Mwambie acha kulegea, mwambie ukitaka utoke lazima vita itokee. Hujaelewa? Unapotaka upige hatua utoke mahali fulani, lazima kuna vitu vitaibuka. Musa alipotangaza kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, vita iliinuka ya ajabu sana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anapotaka akusaidie, ukiona vita imetokea, ujue kuna roho ya Farao inataka ufanyeje? Ubakie pale pale. Mara nyingi kwenye maisha yangu nimekuwa nataka kumsaidia mtu kumtoa mahali, napojaribu kujitahidi kumtoa, vita inazidi, saa nyingine inanishinda, nakaa pembeni. Kwa sababu Farao hataki watoe watu, anataka waache wabakie pale pale. Farao, ukiwa kiongozi wa kanisa, unapojaribu kuanza kuwatoa watu katika mavifungo mbalimbali, si majini mahaba, si mawachawi, unapojaribu kuanza kuwatoa, Farao ataibuka. Ukiwa kiongozi wa kanisa, mchungaji, mtendakazi, usikurupuke. Ufahamu kuna Farao anayesema hawa wana wa Israeli sitaki watoke, na atakushambulia wewe unayetaka kuwatoa. Mwambie mwenzako, Farao hataki watoe watu. Muulize, utawaacha waendelee kuangamia? Anasema atawaacha. Mwambie mwenzako, jiandae, unapotaka kuwatoa watu ujue kuna Farao lazima atakushambulia wewe. Mpaka unasema mimi sielewi kazi ambayo naifanya, au niache. Sio uache, kwa sababu ulitangaza vita ya kuwakomboa watu, kuwafungua watu. Lazima Farao akushambulie wewe ili ukate tamaa, alafu wale watu wabakie pale pale. Mwangalie jirani yako, mpige kipepsi, mwambie na kuongezea nguvu ya kuwatoa watu. Mpige hivi sasa, fanya fujo kidogo. Unajua Farao naye ana fujo zake. Mwambie na kuongezea nguvu zaidi ya Farao ya kuwatoa. Sema Farao hata kuzidi nguvu. Mpige kabisa, changanya. Nimeipenda sana. Leo ni siku ya fujo leo. Sema amina. Acha kuwa mpole, hii dunia yenyewe hii ni fujo. Leo lazima uwe mtu wa fujo fujo. Hiyo ni nini? Jumapili tutaenda kudili na roho ya nini? Roho ya Farao. Leo nakupa introduction. Roho ya Farao ni roho inayotaka ubakie pale pale, ufie pale pale. Roho ya Farao inaanza kuibuka wakati unataka uanze kutoka. Yaani ukianza kupata akili kwamba sasa wacha nianze kusali ukombozi. Farao ataibuka.
Lazima ubaki kwenye dini yetu ya dini ya mababu. Mama mmoja, huyu mama kwao walizaliwa watoto watano, watoto wa kike wote watano. Kila mtoto wa kwanza akaolewa akarudishwa nyumbani. Mtoto wa pili akaolewa akarudishwa nyumbani. Yule baba huwaga apokee mahari za watoto wake. Ukienda kimbele mbele kwenda kuoa nakwambia okay, usichukue mahari, hata advance usinipe, tusikilizie kwanza. Kwa hiyo watoto watano wakarudi nyumbani. Binti mmoja wa pili kutoka mwisho kuzaliwa akasikia mafundisho kama haya, akaanza maombi. Ikifika saa 8 za usiku anaanza kuomba, Baba, chochote kinachosababisha ndoa zetu zivunjike, Bwana Yesu, nafichua, nafichua. Nini kilitokea? Akaanza maombi siku ya kwanza. Siku ya pili, bibi yake mzaa mama akasema, wewe mjukuu wangu, haya maombi mnayoyaomba kwetu kanisa la Anglikana hatuombagi maombi kama hayo. Samahani nimewakwaza, sio Anglikana huku ya Marekani. Akasema hatuombagi maombi haya, acha haya maombi, utakuja kuua mtu. Ai, yule mjukuu akashangaa, maombi gani tena ya kuua mtu? Akaendelea siku ya pili, akaendelea siku ya tatu, akaendelea siku 7, anaamka usiku saa 8 za usiku anaamka anaomba. Mwisho ile bibi akamwambia, mjukuu wangu, umeamua kuniua, basi niue sasa. Asubuhi yule bibi aliamka amekufa kitandani. Walipoanza kupekua wakakuta kuna kufuli, kufuli kubwa sana lina ufunguo. Ndani ya kufuli ile kuna damu, kuna vikaratasi 5 vya damu. Kumbe wakati wale watoto wanavunja ungo, wale mabinti, yule bibi alikuwa anachukua zile damu anatuza, akafunga kwenye kufuli. Walipovunja ile kufuli, bomoa, akafungua ule ufunguo, vunja kufuli, choma, mwaga na mafuta. Asubuhi kila mwanaume aliyefukuza mke wake alikuwa nje kwenye mlango anagonga mageti wote, go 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 go. My God, unaweza ukafungwa ukabakia unalala, unajua mme mbaya, mke mbaya, kumbe kuna Farao anasema huyu lazima atarudi alikotoka, hatatoka. Naomba uweke mikono, ruka juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kila mwanadamu aliyeshikilia maisha yangu, kila mwanadamu aliyefunga maisha yangu kwamba sitafanikiwa, ninaamuru moto, ninaamuru moto, naamuru radi, radi ya Roho Mtakatifu ikampiga na kufa kila mwanadamu aliyenifunga, iwe ni kwenye kufuli, walionifunga iwe ni kwenye chupa, walionifunga iwe ni kwa arubadili, walionifunga iwe ni Kiarabu, walionifunga iwe ni kwenye chupa, kwenye vyungu, kwenye vifuu, walionifunga iwe ni kutumia kitovu, kwamba maisha yangu yasibadilike. Ninaamuru huyo mtu apigwe radi, iwe ni kijijini, apigwe radi, aanguke na kufa. Shambulia, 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 shambulia.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila mwanadamu aliyeshikilia maisha yangu, kila mwanadamu aliyeshikilia maisha yangu apigwe radi anguke, apigwe radi anguke.
Shikaraka saka yandara. Shambulia, shambulia.
Iwe amefunga kitovu, iwe alishika nywele, iwe ni nywele za kwanza wakati wa utoto, huyo aliyefunga apigwe radi, anguke kwa moto, anguke afe kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote, iwe ni bibi, iwe ni mashangazi, iwe ni wajomba, waliofunga hatua zako ili usibadilike, kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia radi, radi ya Bwana ipige, maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni. Yeye Bwana ataachilia radi, achilia radi kila mahali, achilia radi huko alikokufunga huyo mwanadamu aliyekufunga, iwe ni makaburini, mahali popote, achilia radi, achilia radi, radi ya Bwana, radi ya Bwana ipige, ipige kila mahali kwenye makaburi yao usiku wa manane, hiyo radi ipige, piga radi huyo mwanadamu aliyeshikilia akili yako, ndoa yako, Piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, shakatatatata, piga radi pakarabababa. Huyo mwanadamu aliyeshikilia elimu yako, aliyeshikilia hatua zako, piga radi.
Yes. Kesha. Pigwa radi. Kufa. Piga radi kutoka mbinguni. Radi ya Yesu Kristo iwapige wanadamu hao. Hao walionifunga, hao wanadamu wachawi walionifunga kwenye vyumba vyao, hao wachawi wanadamu walionifunga tangu mtoto kwenye nyumba ile niliyokuwa naishi, ninaamuru radi waangukie. Pigwa radi. Huyo mtoto wako anafunguliwa. Pigwa radi. Mwanao anafunguliwa, mjukuu anafunguliwa. Pigwa radi. Uko shuleni anafunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote waseme damu ya Yesu.
Damu ya Yesu,
Sema fire.
fire.
Mwangalie mwenzako, ni nani aliyekufanya hivyo? Mwambie ukuwa hivyo. Mwangalie usoni. Mwambie ni nani aliyekufanya hivyo? Mbona ukuwa hivyo? Mbona ulikuwa haupo hivyo? Muulize ni nani aliyekufanya hivyo? Anasema nani aliyekufanya hivyo? Anamjua. Mwambie huyu aliyekufanya uwe mtu wa hivyo, na mpiga radi kwa niaba yako. Sema amen. Mmoja akapigwa radi, imejibu kule. Baada ya leo utasikia mtu mmoja kafa, kafa. Tunatangaza kifo chao, vifo vyao kwa damu ya Yesu. Sema amina. Kaa kifalme. Ai. Tuendelee. Ukikosa Alhamisi umekosa kila kitu. Jumapili hamna maombi kama haya. Na wewe mwenyewe ni shahidi kwamba ukiwa nyumbani huwezi kuomba kama hivi. Sasa Alhamisi ni siku ya kujiachilia. Sema amen. Unaweza ukaomba zaidi hata yangu. Amina, inaruhusiwa. Kucheza faulu inaruhusiwa. Sema hapa mnaga cha kadi nyekundu, hapa unaruhusiwa. Hamna kadi ya njano hapa. Sema amen. Kama mwenzako ameanguka msaidie. Naona kuna jitu linaunguruma pale. Naona huyo lazima afe, anaunguruma. Piga pale jirani, piga radi, piga radi huyo. Mzunguke, piga radi. Safi sana. Angalia pale, angalia pale. Piga radi mpaka afe huyo mchawi. Tena anawapiga nyie radi. Yule kamera elekeza hapo. Wale mnaotuangalia, angalia radi zimeanza kujibu pale. Piga radi, anguka, muangushe chini. Sema anguka chini, pa! Tayari kashuka tayari, basi mwacheni. Msiue maiti, tayari maiti imeshakufa. Sema amina. Unaenda kupiga bomu mochwari. Eti unaenda mochwari unaanza kupiga, unasema nimeua kweli leo. Tayari huyo maiti kashakufa huyo. Sema amina. Pako ni mkubwa sana hapa. Amen. Kwa hiyo leo ni Jumapili au Alhamisi? Ni Jumapili, leo ni Alhamisi. Watu wanajaa siku hizi Mwanza, watu wanajaa. Na mchungaji wetu kule, upokee maelfu haya kwa jina la Yesu. Tuna mchungaji wetu, mtoto wetu mzuri sana kutoka maeneo ya Mto wa Baraka. Ni Mto wa Baraka eh? Kuna mto unaitwa Mto wa Mbu, ila tumeugeuza unaitwa Mto wa Baraka. Huyu ni mwana ukombozi damu damu. Alihudumia Dar es Salaam kule, watu walifurahia sana. Anasema yeye nilikuta kule, anasema anatembea na upako wa Petro, kivuli cha Petro. Nikaikuta kule na mimi nikaikopi. Unatakiwa uwe na watoto waliokuzidi. Ndio raha hiyo sasa ya kuzaa. Unazaa mtoto aliyekuzidi hata mara 10, ila akudharau, anakuheshimu. Anasema anatembea na upako wa Petro, yeye anatembea na kivuli cha Petro huyu. Ai! Amen. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kuwa na wakati kama huu wa kuomba. Na kama nilivyosema, siku ya Jumapili tunashughulika na roho ya nini? Ya Farao. Kuna Farao wa ukoo.
Aruhusu ukoo fulani ufike kwenye kiwango fulani. Hiyo ni hali. Nimetoa tu introduction. Sema amina. Leo nataka nidili na hivyo vitu sasa. Kuna watu wengine ambao wamekuwa wanakutana na matukio yasiyo ya kawaida. Amen. Au umekuwa unaota mandoto ya ajabu ajabu. Yaani ndoto inajirudia mara nyingi. Yaani mpaka ukitafakari unasisimuka nywele. Roho Mtakatifu atakupa tafsiri. Sema amina. Nataka wewe mmoja, watu wawili ambao kuna ndoto inakusumbua na hujui tafsiri yake. Naomba weka mkono wako juu. Hapo hapo kwenye, usisimame, weka tu mkono juu. Amen. Weka tu mkono juu. Ndoto ambayo inakusumbua na una tafsiri. Na ikiwezekana pia unaweza ukapewa karatasi ukaandika ndoto yako pale. Amen. Ili na sisi tupate haraka, iwe rahisi kukuhudumia. Jina lako na ndoto unayoiota. Amen. Lakini kama kuna mtendakazi pale, nataka mtu mmoja, ndoto unaota ndoto ambayo inakusumbua na ndoto ya maana. Sema amina. Ndoto ya nini? Ya maana. Sio ndoto zile unaota kwa sababu umependa sana kuolewa, unaota unajua nimeota yani inavalishwa shera, naomba tafsiri yako. Wakati nakujua unataka tu kuolewa. Ni ndoto za mawazo. Sitaki hiyo ndoto kabisa. Usije hapa mbele. Amen. Naomba tuende haraka. Mmoja aliyoko, umeota ndoto inakusumbua na imejirudia mara 5, mara 10. Nyosha mkono wako vizuri. Twende haraka. Mimi napenda speed sana. Yuko wapi? Eh? Mbona siwaoni? Wengine wananyosha mkono, wanashusha chini mkono. Naomba wale watendakazi tuwahudumie wale watu. Unaota ndoto na ile ndoto inakusumbua na inajirudia mara kibao. Upo? Wakati tunajiandaa, kumbuka siku ya Ijumaa ni siku ya habari njema. Kila wiki lazima uweke agano la kufanyaje? La kumleta mtu kwa Yesu. Kile unachokijua wajulishe na watu wengine. Sema amina. Kile unachokijua wajulishe na watu wengine. Unapomtukuza Mungu, unapomtumikia Mungu, na Mungu anainua watu wakutumikie. Sema amen. Twende haraka. Kuna watu wangapi tayari? Amen. Twende haraka. Kama hawajakuhudumia wewe njoo mwenyewe, kimbia tu hapa mbele. Amen. Twende tu. Ukiona wanakuchelewesha njoo, ongeza spidi zaidi ya wachungaji. Amen. Maana watu wanaweza kukuchelewesha. Fika tu, jiachilie. Sema amen. Naomba upite upande wako. Huyu ni nani? Naomba wahudumu muhudumie. Sema haraka haraka ndugu. Ukifika unaangalia mbele vizuri, amen. Alafu unasema unaitwa nani na umetokea wapi?
Amina.
Eh?
Mimi naitwa Emmanuel Tumaini, natokea Meko.
Unasema unaitwa?
Emmanuel Tumaini, natokea Meko.
Unaitwa Emmanuel. Ongea kama mwanaume.
Mimi naitwa Emmanuel Tumaini, natokea Meko.
Wanaume huwa hatulegei.
Amina.
Unaitwa?
Naitwa Emmanuel Tumaini, natokea Meko.
Sawa. Ndoto gani inakusumbua?
Naota ndoto kila siku. Hii ndoto imefika safari 5 na nitokea. Naota watu wananizamisha kwenye kisima lakini siwaelewi. Wananizamisha kwenye kisima.
Watu kabisa.
Ndio.
Sio wanyama.
Watu kabisa.
Watu wanakuzamisha kwenye kisima.
Ndio.
Uzame.
Sizami lakini.
Kisima nini? Kisima cha dhahabu au cha nini?
Kisima cha maji.
Uzame ili ufe au uzame ili nini?
Nizame ili nife. Hadi mpaka siku moja kwenye ile ndoto wanasema huyu mtu kwa nini anatushinda?
Wanauliza kwa nini?
Huyu mtu anatushinda.
Kwa nini unawashinda?
Ndio.
Kwenye ndoto unawasikia kabisa wanaongea.
Nasikia kabisa kwenye ndoto.
Umeoa?
Ndio.
Una watoto?
Ndio.
Na mke wako yuko mko naye vizuri?
Ndio.
Unaishi mtaa gani?
Niko Meko.
Meko, Nyakato Meko.
Ndio.
Ndoto hii ndugu zangu ipo wazi kabisa kwamba kuna jeshi kubwa la wachawi ambao wanataka kumuua, kumzamisha kwenye maji. Maanake nini? Biblia inasema maji mengi. Kuna mahali katika Biblia maji mengi inawakilisha kifo. Maji mengi inawakilisha nini? Mauti. Kwa huyu kuzamishwa kwenye maji maanake ni kuuawa, kuuliwa. Wangefanikiwa kumzamisha kwenye maji maanake tayari wamefanyaje? Wameshamuua tayari. Nini kimetokea? Ni kwamba katika ulimwengu wa roho huyu ni muombaji, lakini maombi yake katika ulimwengu wa roho kutokana na ndoto hii inaonyesha anatakiwa aongeze nini? Nguvu ya maombi.
Na anatakiwa inapofika usiku wa manane, aidha saa 8 za usiku au saa 9, aamke kuomba hata nusu saa. Unaamkaga usiku kuomba saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8. Kwa huyu kitu kingine tafsiri yake ni kwamba anatakiwa apate prayer partner. Yaani apatikane mwana maombi wa kumshika nini? Mkono. Sema amina. Yaani apate mtu shujaa mwenzake. Maana vita hiyo peke yake afanyaje? Hawezi. Wao wako wengi, yeye yuko peke yake. Ni kweli ana Yesu mwenye nguvu, lakini kuna maombi ya pamoja. Kwa hiyo nakupa ushauri, tafuta mwana maombi mwingine, shujaa mwenzako. Wakati anaamka, unaamka na yeye aamka, muamshe, muombe pamoja. Lakini sio hivyo tu, tafuta muda wa kuja madhabahuni hapa, fanya maombi ya mfululizo angalau hata kama siku 3, hata siku 7. Hapa uje uongeze nguvu ili wasije tena kukujaribu. Unajua, acha nikwambie kitu, unapoota ndoto unaona watu wanakuzamisha kwenye maji. Kwanza kitendo cha wao kujaribu kukuzamisha tayari manake wana nguvu fulani. Ukiwashinda manake hutawaona tena, hata ile kukujaribu. Sema maadui hawatajaribu kunishambulia. Yaani hatutaki wajaribu wampime kwamba wameweza wameshindwa. Hatutaki. Tunataka tuwapige wasije kabisa kumjaribu. Yaani wakija kabla hawajamshika wakute moto tu na waka. Na wewe pia nakuombea maadui wanaokujaribu jaribu kukuangusha wasambaratike kwa jina la Yesu. Anasema wasambaratike kwa jina la Yesu.
Amina.
Rusha moto huko mbele. Amen. Stop. Tulia kidogo. Unajua Roho wa Mungu ananiambia tafsiri nyingine ya ndoto hiyo ni vita ipo kwenye familia yao. Vita iko kwenye familia yao. Na naona kuna kitu ambacho wanagombania kwenye familia. Shamba, mashamba.
Ni kweli baba.
Mashamba.
Yapo mashamba tunagombania.
Sikia, ongea tena.
Kweli kuna mashamba tunagombania.
Mnagombania mashamba.
Ndio.
Umeona Roho Mtakatifu alivyo mzuri kwamba hao wanaokuja sio watu wa nje, ni watu wa familia wa ukoo. Wanataka wamuue kwa sababu huyu ndio kimbelembele, huyu ndio anayesimama kuombea familia. Kwa hiyo wakimuua huyu watachukua kila nini, kila kitu. Ni kikundi cha watu wa familia. Sasa huyu amewazuia hizo mali zisiende. Leo mnaonaje tukiwasambaratisha? Simama juu, sema moto waangukie. Sema tunapiga radi kikosi cha wachawi. Rusha, rusha, rusha.
Fire! Fire! Fire!
Sema amina. Next, mwingine. Unaenda faster kidogo. My God, mwingine unamsindikiza kabisa.
Mimi naitwa Elisei Remi, ninaishi Mkuyuni.
Okay, tulia kidogo, naomba hapa mbele, naomba hapa mbele, hapa mbele. Mama huyu atoke hapa mbele. Huyu, huyu, huyu. Sogea tu vizuri. Unasema?
Mimi naitwa Elisei Remi, naishi Mkuyuni.
Unaitwa?
Elisei Remi.
Sawa, kabila gani?
Ni Muha.
Muha.
Ndio.
Sawa,
Sasa mimi ndoto kubwa zilizotawala maisha yangu miaka mingi, naota kila mara, kila mwezi lazima niota hata mara mbili, mara tatu, mara tano. Ziko aina mbili. Moja ni ambayo naota mara nyingi niko kwenye chumba cha mtihani, nafanya mitihani, lakini nakuwa na wasiwasi, sina uhakika kama nimefanya maandalizi mazuri ya kutosha ya kufanya vizuri mtihani. Na nyingine ndoto ni mara nyingi najikuta niko mitaani, napotembea nakutana na wanyang'anyi, wananinyang'anya. Wakati mwingine naota ndoto naruka juu na washinda, nakimbia. Wakati mwingine nashindwa, wananishinda, wananinyang'anya kila nilicho nacho.
Ndoto hizo kubwa hizo. Cha kwanza, unaota ndoto upo kwenye chumba cha mitihani, lakini ana wasiwasi mkubwa kwamba nini? Hana maandalizi ya kutosha ya kufaulu huo mtihani. Ndoto imejirudia mara ngapi?
Mara nyingi sana, mara nyingi, yani miezi yote lazima, kila mwezi lazima niote hata mara tano, mara sita.
Kila mwezi lazima wote zaidi ya karibu ya mara 5. Ndoto hiyo hiyo unaingia kwenye mitihani alafu haamini kama ana maandalizi ya. Sema Roho Mtakatifu, tafsiri hii ndoto. Unaona maana yake? Maana yake iko wazi kabisa kwamba hapo alipo yeye, kwanza Mungu anataka Mungu amuandae kwa ajili ya maisha bora zaidi. Kwa hiyo hana maandalizi mazuri ya kiroho. Ndio maana kuna mambo Yanamrudia rudia mabaya kwenye maisha yake. Yanamrudia rudia mabaya kwenye ndoa yake. Yaani kwenye maisha ya kuishi na mke, yaani kuishi na, anaoa huyu mwanamke huyu, mara anakimbia, mara mwanamke anakimbia, mara familia. Yaani hiyo mitihani Roho wa Mungu anaonyesha ni hana maandalizi ya kutosha. Kuna makosa ambayo yako kwenye maisha yake ya ndoa. Kwa hiyo Roho wa Mungu anamuonyesha anatakiwa ajiandae vizuri ili aje kuwa na maisha mazuri ya kwenye familia yake. Mke wako yuko wapi?
Yupo nyumbani leo hakuweza kufika.
Hakufika.
Ndio.
Nipe historia ya maisha yako ya kuoa.
Mimi tangu nilipomaliza masomo yangu, nilioa mke wangu, na tulipoanza maisha tu, maisha yetu yalikuwa mabaya sana. Mpaka leo hayajabadilika. Kila tunapofanya juhudi ili tuweze kuinuka hatuinuki. Hata kama nikipata kazi naweza nikapata kazi sehemu nikafanya mwaka mmoja alafu ikawa sababu
Umesoma mpaka wapi?
Nimesoma mpaka kidato cha 6, mpaka masomo ya upadri nikaacha, sikumalizia.
Ulisoma padri?
Ndio.
Ukakimbia mitini?
Ndio.
Umeona mambo ya upadri mgumu saa nyingine. Unaona huyu sawa ana mke, lakini historia ya maisha yake ya huyo mke sio historia nzuri. Sema haelezi vizuri. Umeelewa anachokiongea? Elezea.
Basi tumeendelea maisha hivyo hivyo, hata kila kazi yote ninayoifanya nafanya juhudi nifanye shughuli za kuweza kuleta mafanikio.
Uwe na mke wako, mke wako na wewe maisha yenu yakoje?
Maisha sio mazuri, lakini tunaelewana, lakini katika utafutaji hatufanikishi.
Unajua mke wako angekuja hapa angeeleza kabisa kuna mambo ambayo sio sawa. Kwa hiyo eneo la familia yako alipo sawa. Anaongea peke yangu naona.
Ndio.
Hajaelewa, naomba mletee mtu mwingine. Na unapokuelezea unajibu. Sasa usipojibu nitafanyaje? Kwa sababu hiyo kurudia rudia kukosea kosea, maana yake hiyo namba moja ni kwenye familia. Kaa naye hapo muelezee. Twende huyu hapo. Naomba wale wahudumu simlete mtu hapa mbele. Amen. Eleza jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Anastasia Luiza.
Unaota nini?
Ninakuwa naota ndoto za kuwa kuna watu wananiletea pesa nyingi, wanakuja mbele yangu wanahesabu, watu kama wawili wanahesabu pesa nyingi sana, lakini ninapotaka kuzichukua wanatoweka, zinapotea. Hiyo ndoto inakuwa inajirudia mara nyingi sana.
Nyota imeibiwa hapo, hamna chochote hapo. Nyota yake inatumiwa na watu wasiowajua, lakini pia kitu kingine, fedha zake, baraka zake zimefungwa. Tumfungue, rusha moto. Sema yoyote anayetumia nyota mama huyu, rusha ulioko mbele, shambulia. Sema rudisha. Sema nyota irudi. Sema tayari. Sema amen. Mwingine yuko wapi yule ndugu? Unatakiwa ujiombee, usiende kukaa kwenye kiti. Leo sio siku ya starehe. Jina lako?
Naitwa Fatuma Rashidi.
Fatuma.
Ya, nimekuwa naota ndoto kabla ya kuja kanisani. Siku moja nilikuwa nyumbani, alikuja rafiki yangu.
Kwa ufupi usiongee story. Unaota nini?
Naota kwamba nikiingia bafuni kwangu kuna mtu amejipaka mapovu, anatoka na nikimbiza. Mara ya kwanza wakati naota alikuwa hanipati, lakini imefika mwisho akaja kuingia mwilini mwangu. Na baada ya hapo siku zangu za kujifungua zimepitiliza.
Sogea hapa kidogo. Unaitwa nani?
Fatuma Rashidi.
Fatuma Rashidi. Fatuma Rashidi. Mimi nifikiri Rose Rashidi la. Wewe ni wa dini hii?
Hapana.
Dini gani?
Muislamu.
Kabisa yani.
Ndio.
Sasa nini kimekuleta kanisani?
Yaani nilikuwa kuna rafiki yangu alikuwa anasali ile kanisa, alikuja nyumbani kwangu siku moja Jumapili. Nikamwambia sijajifungua mpaka leo na siku zimepitiliza. Akaniambia twende nikupeleke kanisani kwangu unakosali ukaombewe. Nilivyokuja Jumapili baada ilikuwa imeisha.
Sasa unaonaje sasa kabisa uwe Ana Rashidi?
Amina.
Sawa. Kwa hiyo unaotaje?
Naota nikiingia bafuni kuna mtu anatoka amejipaka mapovu alafu anatembea kama kiwete na nikimbiza, na mwisho wa siku anaishilizia mwilini mwangu.
Umesikia eh? Anaota mtu anatoka bafuni ana mapovu alafu anatembea kama nini? Kama kiwete, alafu anapotelezea wapi? Tumboni, mwilini mwake. Hii inamaanisha kwamba unataka waharibu huyo mtoto aliyoko wapi? Aliyoko tumboni. Kama alivyomwona huyo kiwete Wanataka ikiwezekana azae mtoto wa jinsi hii hiyo. Ndio maana kiwete huyu amefanyaje? Amepotelezea tumboni mwake. Umeona? Kwa hilo ni pepo limemuingia pale ili kuharibu nini? Huyo mtoto. Sio tu achelewe kuzaa, lakini wafanyaje? Wamharibu huyo mtoto. Tunaenda kumpiga huyo aliyeingia kwenye mwili wake. Tunakwenda kumpiga huyo aliyeingia mwilini mwake. Niletee yale mafuta hatari, yale danger oil. Rusha huku moto, tuna mashujaa. Funga macho yako.
Fire!
Sema jini. Jini uliyetumwa kumharibu huyu dada. Kufa. Aya, tulia uone anavyotoka sasa. Umeona anatoka huyo jini huyo? Unaona? Anaanza kucheka. Shika mkono. Umeona? Umeona? Jini limemuingia hapo. Nikimpaka ya mafuta ya hatari haya, haya mafuta ya hatari. Kila kitu kinaisha leo.
Amina.
Tunampaka mafuta ya hatari haya. Haya, wewe uliyeingia, wewe nani uliyeingia hapo ndani? Wewe ni mtu au ni nani? Wewe ni mtu. Rusha moto mara moja. Rusha tena moto. Okay, tulia kidogo. Wewe ni nani uliyeingia tumboni? Wewe uliyeingia tumboni ni nani? Umetoka wapi? Kazi yako, lengo lako ni nini? Fungua kinywa chako haraka, ongea. Unatupotezea muda. Umeingia kazi yako, lengo lako ni nini? Anasemaje? Lengo lako nini? Lengo lako nini? Anajikaza. Unajua mapepo waga ni yanavumilia mengi sana. Rusha mwasema jini mahaba, jini sharifu, jini mauti, kufa.
Jini Sharifu, jini mauti, kufa.
Muinue tena. Sogeze hapo vizuri. Shika mkono. Okay. Baba, tunamfungua kuanzia leo azawe sawa sawa katika jina la Yesu. Sema tayari. Mpeleke pale akachimbuliwe zaidi. Wa mwisho, wengine wote tunaombea. Ndio mke wako. Weka mic vizuri ndugu. Hapa hapa unasema huyu ni mke wako?
Yes. Mke wangu.
Yes. Mke wako. Yeah. Ndio kwa sababu wewe hauna shida sasa. Yes. Sawa, ni mke wako?
Ndio.
Ah, sawa, hapo tumepatana. Amina, mke wako amefunguliwa. Amen. Naomba mtafutie na mafuta hatari. Anakuwa anapaka nini? Anapaka kabisa hilo tumbo hilo na atazaa sawa. Sema amina. Na umuongoze sala ya toba. Mwingine hamna mwingine. Amen. Na, unajua kuna watu wana vifungo vingi. Amen. Amen. Nani mnene? Nani amejazia? Inabidi niende na mimi mazoezi. Atuache utani. Tuko serious, okay? Karibu. Jina lako?
Naitwa Paulo James.
Paulo James.
Naam.
Sawa. Leo ni mara ngapi kuja kanisani?
Leo ni mara ya tano.
Ya tano.
Ndio.
Unaishi mtaa gani?
Naishi National.
National. Safi sana. Watu wale wa ulinzi, huyu ndugu akitoka hapo muingize kwenye ile kitengo cha ulinzi na usalama. Mungu amemleta kwa kusudi huyu. Amen. Sawa. Unaota ndoto gani?
Nimeota nakula samaki kwa muda wa mwaka mzima.
Unaota?
Nakula samaki.
Unalishwa samaki au unakula mwenyewe?
Nakula samaki, nakuta watu wanakula, nachukua samaki nakula, lakini sijui anayenipa ni nani. Kuna watu tunakuta wamekaa wengi wengi.
Watu wamekaa.
Nachukua samaki nakula, nakuja kushtuka. Hii ndoto inatoka wapi? Nalala tena, baadaye inajirudia tena kwa mara ya pili.
Unaota unakula sato au sangara?
Sangara mara nyingi.
Yaani amekuta kundi la watu wanakula sangara na yeye anajikuta anafanyaje? Anaanza kula tu, anakula sangara. Unakula mwenyewe au unaletewa?
Nakula mwenyewe.
Au unachukua mwenyewe unaanza kula.
Nachukua mwenyewe nakula.
Na inajirudia mara ngapi kwa mwezi?
Inajirudia, yani kwa mwezi naweza ikajirudia hata mara 20.
Mara 20.
Ndio.
Anakula sangara katika ulimwengu wa kwenye ndoto yani. Maana yake nini sasa? Eh?
Alafu ninaposhtuka tumbo linakuwa linauma.
Okay.
Baadaye tumbo likaanza kujaa gesi kama vile linavimba.
Okay.
Alafu mfumo wa kupumua ukawa mgumu.
Okay. Unajua Unapoota unalishwa kwenye ndoto, maana yake unalishwa sumu, unalishwa roho ya mauti, unalishwa roho ya uharibifu. Kwa kila unachoota unakula kwenye ndoto, asilimia karibia 99 unalishwa kitu kibaya, inapandwa mbegu mbaya, hasa magonjwa. Kwa hiyo ndio tafsiri yake. Sisemi ni Roho Mtakatifu amemletea ale sangara kwenye ndoto. Kwani hana hela ya kula kununua sangara ale kabisa hivi? Tunaenda kumwomba. Fungua mdomo wako hivi. Fungua mdomo. Alafu vuta pumzi yako hapo kwenye mdomo, kwenye mkono wangu. Vuta Vuta kijeshi. Umeona eh? Kalishwa huyo. Wachawi. Umeona? Hebu sindikiza, rusha moto. Wachawi waliomlisha kufa, tapika.
Fire! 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 Fire!
Muinue tena tumalizie. Unajua Roho Mtakatifu anafanya. Umeona? Weka mic kidogo. Umeona kuna vitu vinatoka, kalishwa vitu. Ona. Umeona kuna vitu kalishwa. Unaona? Umeona? Yaani kuna vitu amelishwa. Leo lazima atapike leo. Umeona, ona, ona. Mpweka mic pembeni kasi akatapikia mic, please my brother. Sema tapika vyote. Vya kichawi vyote. Sema tena tapika vyote. Haya, gusa tumbo lake kwa imani. Gusa katika ulimwengu wa roho. Gusa, gusa, tunagusa tumbo lake. Umeona kuna vitu vinatoka. Leo lazima tunamtapisha.
Amina.
Tunamtapisha.
Amina.
Tunamtapisha.
Amina.
Tapika vyote. Leta kitu atapikia hapa sasa. Rusha moto, rusha moto.
Fire!
Sema tapika.
Tapika.
Tena.
Tapika.
Isirudi
tena.
Mpeleke atapika kule nje. Mpeleke atapike kule nje. Mpeleke.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Na wewe uliyemshika usimwache huyo ndugu, anafaa sana kwa ajili ya hii kazi. Hii kazi ya Injili. Sema amina. Ehe, unaotaje?
Mimi naota naona nyota nani nyoka nikiwa nimelala.
Unaota?
Nyoka nikiwa nimelala usiku.
Nyoka anakufanya, anakumeza, anakufanya.
Anakuja ananirukia kwenye kifua. Halafu mara nyingine naota tena naona niko nafanya mapenzi kwenye usingizi.
Na nani? Unafanya na nani?
Simjui, naona tu
Weka mikono yako juu, tusimcheleweshe huyu. Hiyo nyoka ni mapepo, nyoka ni mizimu. Rusha moto. Da!
Fire!
Nyoka mizimu.
Kufa!
Nyoka wa kichawi.
Kufa!
Chini mahaba.
Kufa!
Kuna maeneo anapenda kukaa, ndio maana huwa napenda kuyatekenya yale maeneo. Umeona naye anatapika. Ah, my God. Puliza huku. Tunakata mawasiliano kuanzia sasa. Nyoka huyu asimuone tena. Na mpaka sugua. Sio napaka. Haya sio mafuta ya urembo haya. Ni mafuta hatari. Sema amina. Kisha unayama mtoto wako unapompaka usimpaka. Fanya. Okay, ngoja nijaribishe uone. Peleka akatapika kule, nataka nitapikie tena hapa. Leo watu wanatapika tu. Sema amen. Ruka juu, sema amen. Sema amen. Sema hallelujah. Okay, wa mwisho hivi, wengine tutawaombea wote mahali hapa. Sema kidogo. Unaotaje?
Mimi nakuwa naota na kama miaka 3 asili mume wangu amefariki.
Mume wako?
Amefariki.
Kaka kuachaje sasa?
Lakini nakuwa naota nakuwa anatokea kwenye ndoto kila wakati, niko naye kwenye mapenzi. Mara wakati mwingine naota niko huko kwao tunaye
Mme kafariki, alifariki kwa nini? Kwa ugonjwa, kwa ajali?
kwa ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Alikuwa anaumwa mwili mzima, mara alikuwa anasikia kama amebeba kitu kizito mwilini.
Hakuja kwenye maombi.
Alitembea sehemu nyingi tu, lakini sasa tukue bado sijajua kama hapa kuna huduma, kama amefariki.
My God, ona kuna watu wamekufa hawakujua. Ameota, yani mume wake anaumwa kila mahali, alafu anaona kama ana kitu kizito kakibeba. Tukiwaacha watu huko mtaani wanaweza wakauliwa na wachawi na Mungu akatudai. Kwa hiyo unaota huyo mume wako aliyefariki.
Ndio, kila wakati mara naitwa sura za watu tofauti, niko nao kwenye mapenzi. Alafu na mimi pia wakati mwingine naota niko kijijini huko kwao pia, hata wakati mwingine naota kwenye ndoto nalishwa nyama, mara wakati mwingine nalishwa mihogo. Yaani nimekuwa mtu wa kuhangaika.
Unalishwa mihogo?
Mihogo.
Nani analishwa nini? Mmoja anasema sinafua alishwe pilau, wewe utalishe pilau. Analishwa mihogo. Lakini kibaya zaidi mume wake aliyefariki miaka hiyo, amefariki lini mume wako?
Mwaka 2017 mwezi wa 10 tarehe 10.
2017. Mwanaume anarudi kufanya naye nini? Mapenzi. Sio mwanaume yule, ni jini mahaba limevaa nini? Sura ya mume wake. Tunakata mawasiliano. Hawa wanaomlisha miogo tunakata mawasiliano.
Amina.
Ruka juu, sema nakata mawasiliano.
Nakata mawasiliano.
Sema jini mahaba.
Jini mahaba.
Jini mahaba.
Jini mahaba.
Jini mahaba.
Jini mahaba.
Uliyetumwa kumtesa dada huyu.
Uliyetumwa kumtesa dada huyu.
Kufa!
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 Fire!
Piga radi. Isirudi
tena.
Ai. Naomba wale waombaji msaidieni huyu dada. Wale watu wa vikundi wale, huyu msaidieni sana. Huyu asaidiwe. Wale watu wa vikundi. Vikundi hoye. Chukueni mtu huyo. Na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena kwenye kuota ndoto mbaya.
Mi kwa mara nyingi nimekaa nasumbuliwa na ndoto ya kushika kinyesi. Yaani
Unaota?
najikuta siku moja nimeshika kinyesi, yani kwenye ndoto najiona nimeshika kinyesi, nikianza
Cha ng'ombe cha nani?
Cha mtu.
Wewe. Rusha moto. Kufa!
Fire!
Kufa!
Fire!
Isirudi Sema amen.
tena.
Wengine wote waje hapa mbele, tuwafungue wote jumla, jumla, jumla. Naomba huyu, wale watu wa vikundi wote waliohudumiwa hapa wanatakiwa waende kwenye vile vikundi vyetu. Kimbia mbele, apanga mstari mzuri hapa mbele. Alafu nyosha mikono yako juu. Na wewe nyosha mikono yako mbele, tuwafungue. Sema kwa jina la Yesu. Popote. Usiongee kirahisi. Naomba ongeza, sijasema wewe ulio, sitaki nyie, nataka hawa hapa. Wewe usije. Wale wahudumu wewe. Nataka hawa walioko, usije wewe na kuona wewe. Wewe rudi nyuma. Wewe na kuona kabisa. Nataka hawa walioko hapa ndio niwaombee, sio wewe ulioko kule. Sogea hapa, panga mstari vizuri. Mstari mmoja hivi nyosha. Weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Popote nilipounganishwa na ndoto mbaya, ninakata mawasiliano. Sema popote. Sema popote nilipounganishwa na ndoto mbaya, ninakata mawasiliano. Ninakata mawasiliano.
Ninakata mawasiliano.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa sauti nzuri, popote.
Popote nilipounganishwa na ndoto mbaya, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Hizo ndoto mbaya kutoka kuzimu, tunakata mawasiliano huko tulikounganishwa, iwe ni kwenye makaburi, iwe ni kwenye vyumba vya ndani.
Sema amen.
Amen.
Rudi kwenye kiti chako kae. Wote tusimame juu kwa miguu yetu sasa. Kumbuka operation ni Jumapili. Nataka watu wote waje mbele sasa. Naomba uje wewe ambaye una sadaka yako maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu, naomba uje nayo pia mbele. Alafu tuombe mara ya mwisho. Hii ni awamu ya mwisho sasa. Naomba uje, nitakumwagia maji kidogo. Maji ni ishara ya baraka. Maji ni ishara ya uhai. Sema amina. Inua mikono yako mbele za Bwana. Unaweza ukaja mbele. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hebu tikisa kichwa chako wakati unakuja mbele ya madhabahu.
Nataka uguse madhabahu uende nyumbani. Uguse madhabahu uende nyumbani. Uguse madhabahu nenda nyumbani. Ukigusa unaondoka, unagusa unaondoka. Leta yale maji pale. Gusa unaondoka, gusa unaondoka, gusa unaondoka. Kama isiyokumwagia maji haraka, gusa unaondoka mbele ya madhabahu. Riko shatara. Asante Baba, nakushukuru kwa ukuu wako. Na mwaga moto. Na mwaga moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa ukuu wako. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa na mwaga moto popote ulipounganishwa na watu wabaya, watu wasiofaa. Mwaga maji. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Sema na mwagiwa moto. Sema nakata mawasiliano. Popote pale mahali pabaya pasipofaa, nakata mawasiliano. Unapomwagiwa maji endelea, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Kama uko mbali kule usisubiri kule, njoo huku. Yes. Unapoombewa mshukuru Mungu, jifunike kwa damu ya Yesu. Kama ni mgeni mara ya kwanza, kumbuka kuja hapa mbele, upande wangu wa kulia kule utaona kuna kibao kiko pale. Kwa hiyo njoo mbele uweze kuhudumiwa. Wale watendakazi wa kanisa usiondoke, hakikisha unatoa ripoti. Leta hiyo meza hapo. Unatoa ripoti, kiongozi wa kanisa, mtendakazi, toa ripoti ya zoni. Wako wachungaji watakumwagia maji hapa. Unakuja unamwagiwa maji vizuri, alafu unaenda nyumbani.
Endelea kuomba mahali hapa kadiri unapoguswa na maji. Ukiguswa na tone moja.
Wale wageni, naomba tuwaite wageni waje upande huu. Wageni.
Wageni mnapaswa kuja mkono wangu wa kulia hapa. Wageni wote muweze kuja upande huu sasa. Wageni wote muendelee kuja mahali hapa. Ukiguswa na maji mara moja. Wageni wote mnapaswa kuja upande huu.
Naomba huyu. Amen, amen, amen. Wewe mwenye magongo, naomba uende upande kule.
Msisahau.
Ongea naye huyu, anatakiwa nijue historia yake kwa ajili ya maombezi. Huyu upande huu wa kulia. Ukishaombewa wahi tu nyumbani kwako, mshukuru. Huyu mama naomba aendelezwe, huyu mama.
Ukiguswa tu na maji mara moja tayari unamshukuru Mungu.
Amen.
Wageni wote mnakuja upande huu kwenye kibao hiki. Wageni wote, wamama msisahau siku ya kesho kongamano la wamama jioni mahali hapa.
Leta.
Msisahau siku ya kesho.
Wamama wote siku ya kesho msisahau kuanzia saa 8 kongamano la wamama siku ya kesho kuanzia saa 8 kamili.
Ongea naye uniletee ripoti nini? Umetokea wapi?
Wageni mnakuja upande huu.
Wamama kesho tuna jambo letu. Wamama tuna nini kesho? Wamama tuna jambo letu kesho hapa, tuna jambo letu. Kuna kitu chetu. Ukishaombewa amini umeshapokea. Naomba usilielie. Ukishaombewa amini umeshapokea. Amen. Naomba msaidie huyu. Anatakiwa ushauri aende upande wa huku.
Ukishaombewa mshukuru Mungu kwamba tayari ukishaombewa mshukuru Mungu.